All love, all love, all love.
Shalom, mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana Amsha-Gumzo, sehemu pekee ambayo utakutana na mijadala yenye nondo tofauti tofauti juu ya roho, mwili na nafsi. Na leo hii niko hapa kuwadokeza tu kwamba Mikanda Makanisani sehemu ya tatu tayari inapatikana. If you have the app, that means you can just click, go to the app and listen to this. Mikanda Makanisani, all you have to do is click it. Hii hapa Mikanda Makanisani part 3, hii ikiwa ni episode namba 41. Humu ndani yupo Brother Van, yupo Brother Dickson, yupo Sister Asina na dada Josephine na wengine kibao tu. Hii ni moja ya room ambayo ilikuwa ya moto sana. So karibu sana, you can play here. This is Eyesees Pictures presentation. Maarifa, tuendelee na mstari unaofuata chini yake pale kwamba
Wanamwagia watu mafuta, sijui maji, yani unakuta mtu anaingia nini mkataba na kampuni kabisa ya maji yani, umeelewa? Unaona kabisa kwamba hii kitu hii ni biashara.
Kwa umeona ulikuwa ni mjadala fulani wa moto sana. Kwa hiyo kama ulikosa ulipoanzia, inabidi uanze part 1, uje part 2 and then hii hapa ni part 3. Ilikuwa na sehemu tatu tofauti tofauti na zote zina takriban sio chini ya dakika 29 mpaka 31. Hii hapa ndio ndefu zaidi nafikiri, 31 na sekunde 29. So karibu sana, na kama umependa majadiliano yaliyofanyika hapo na una ndugu jamaa na rafiki ambao ungependa kushare nao, unaweza ukaclick hii button hapa imeandikwa share this with all please. Click this button ukiwa kwenye simu yako, itakupeleka moja kwa moja pale kwenye kushare link, either kwenye social media nyingine kama WhatsApp, Facebook na Instagram, zile DM wanaita direct messages. Kokote utakapoamua kushare link, tunakukaribisha sana na tungependa ufanye hivyo ili kuongeza idadi ya wengi ambao wanaamka zaidi. So share this with all please. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ukiwa hapa ni you can add comment. Labda kuna msemaji mmoja alisema kitu fulani ambacho umeresonate nacho, kimeresonate na wewe. You can click here and you can add your comment. And then itatusaidia labda kutujenga sisi kwenye vyumba vingine vya mbeleni vijavyo, au itamsaidia huyo msemaji mwenyewe aliyesema hicho kitu ambacho kimekufurahisha au kimekukwaza kwa namna moja. You can resonate with that and then yeye mwenyewe atapata kitu ambacho kitamsaidia katika ukuaji wake. So you can do that. Au kama hiyo umeshamaliza kusikiliza, unaweza ukashuka hapa chini ukaangalia nyingine ziko hapa. Unaweza ukasema CO. Ukienda kwenye CO, unaona zote hizi unazikuta hapa, number 1, number 2, number 3, part 1, part 2, part 3. And then kuna nyingine hizi za how to hire a moderator for your clubhouse rooms, ziko part 1 and part 2. Kuna nyingine hii hapa wakazi 2 cents. Kuna huyu ndugu yetu Abdul Razak Guna, ziko kibao huko, ziko kibao, you can check them out man. Hizi zote ni rooms tofauti tofauti, kuanzia ya kwanza kabisa episode 1 kukulia wokovu. Kwa hiyo sasa hivi leo tumefika episode ya 41. Kwa hiyo I don't know man, mimi niko hapa kusema karibu, so karibu sana. Mungu akubariki and enjoy, au sio? Blessings one.